Mimbar ya Ijumaa.
Inawezekana baadhi yetu ama wengi wetu tulikuwa tukifahamu ya kuwa matendo ambayo tunatenda ripoti zake zinapelekwa katika siku ya Alhamis pekee, lakini kupitia khutba ya Sheikh Nurdin Kishki, dai wa kimataifa, ya siku hii ya leo, tumefahamu ya kuwa matendo ya mwanadamu yanapelekwa kila siku, lakini pia zipo ripoti za wiki, halikadhalika pia zipo ripoti za mwaka mzima ambazo zinapelekwa ndani ya mwezi huu wa Shaaban ambao tulionayo. Mimi naitwa Khalid Omar, na hivi sasa mara baada ya kusikiliza hutuba ya Sheikh pamoja na kusali sala ya Ijumaa, twende tukawasikilize baadhi ya Waislamu ambao wameswali hapa juu ya hutuba hii leo, namna ripoti za waja zinavyopelekwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Kwanza alhamdulillah, khutba imeeleweka. Itoshe kusema kwamba kila mwanadamu hayupo, wanadamu wote hatupo salama juu ya matendo yetu na mienendo yetu na mambo yetu na harakati zetu zote tunazozifanya kwa ujumla. Tukae tufahamu tukitambua ya kwamba zinarekodiwa na zinaandikwa, na kama ambavyo amesema Sheikh katika hutuba ya leo kwamba kuna ripoti aina tatu. Kuna ripoti ya siku ambao kwa siku ni mara mbili, salatul asr na salatul fajr. Lakini pia kuna ripoti ya wiki ambao ni mara mbili, siku ya Jumatatu na siku ya Alhamis. Lakini pia kuna ripoti ya mwaka ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala hupokea matendo ya watu kwa mwaka mara moja, nayo ni katika Shaaban, katika mwezi huu wa Shaaban. Kwa hiyo hatupo salama kama ambavyo tunadhania.
Hutuba nimeisikiliza vizuri na alhamdulillah, tunahitaji hutuba kama hizi kwa sababu kitu ambacho nimejifunza kumbe mwezi wa Ramadhani, kabla ya mwezi wa Ramadhani, mwezi wa Shaabani ni muhimu sana kufunga kwa wingi, kwa sababu Mtume sallam alikuwa akifunga sana ndani ya mwezi wa Shaabani, kitu ambacho nilikuwa sijui mimi.
Wallahi hotuba leo ilikuwa ni nzuri, nimejifunza kuwa malaika wanapeleka matendo yetu kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu na kwa uweledi uliokuwa hali ya juu mno. Kwa hiyo na Mungu Subhanahu wa Ta'ala azidi kumpa Sheikh Nurdin Kishki umri mrefu na afya njema. Wallahi hotuba leo ilikuwa nzuri sana. Tumeogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, matendo yetu sisi yanapelekwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa ukamilifu na kwa uweledi wa hali ya juu kama ambavyo Sheikh Nurdin Kishki alivyodadavua hotuba ya leo.
Ina ibra sana kwa Waislamu, ina mazingatio, na Sheikh ametoa hutuba nzuri, hususan kama mimi binafsi nilikuwa najua ripoti ya wiki tu kwa Allah kwa waja wake ya kupelekewa nini matendo, lakini leo kupitia hutuba ya shekhe wetu ndugu yetu katika imani, kupitia elimu yake ambayo Allah tabaraka wa taala amemjalia, tumepata kujua ripoti ya mwaka na tumepata pia kujua ripoti ya kila siku. Mimi binafsi nilikuwa najua ripoti ya wiki tu.
Nimetambua na nikajua ya kwamba kila muda, kila sekunde tuna CCTV, kamera za Allah Subhanahu wa Ta'ala ambao zinatuangalia, zinatuchukua picha kila tunalolisema, tunalolizungumza, kila jambo tunalolitenda, Allah Subhanahu wa Ta'ala anapata habari, kwa sababu tumezingira na tumezungukwa na kamera za Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Tunaenda katika maeneo mbalimbali, tunaona kamera, mtu anaogopa kuiba na anaogopa kufanya baadhi ya matendo, lakini hatujui ya kwamba pia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala halali na kamera zake za aina yake zipo wazi na zinarekodi matendo ya kila mtu. Na alhamdulillah pia tumeweza kusikia kwamba siku ya Kiyama kila mwanadamu ataletewa kitabu chake na matendo yake na atakikuta kipo wazi, kama alivyosema katika suratu Al-Isra aya nambari 10. Allah anasema wa kulla insanin alzamnahu ta'irahu fi unuqihi wa nukhriju lahu yawma alqiyamati kitaban yalqahu manshura iqra kitabaka kafa binafsika alyawma alayka hasiba. Inaendelea sema man ihtada faman ihtada binafsi, kwamba Matendo yetu yote yanarekodiwa, na siku ya Kiyama Mwenyezi Mungu atatufungulia, kila mmoja atakikuta kitabu yake kiko wazi na ataambiwa ikra kitabaka kafa binafsika lyauma alaika hasiba.
Ni baadhi ya Waislamu ambao wameswali hapa katika Masjid Ihsan Veterinary na wakitoa maoni yao juu ya namna ambavyo walivyoelewa khutba ya Sheikh ya siku hii ya leo ambayo ilikuwa ikizungumzia namna ripoti za wanadamu zinavyofikishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bila shaka mtazamaji, kuanzia mwanzo hadi hivi sasa ambapo tunafika tamati ya khutba hii, utakuwa umenufaika vya kutosha, lakini pia umepata elimu kubwa zaidi katika siku ya hii leo. Kwa niaba ya wenzangu ambao tumeshirikiana kuletea matangazo haya kutoka hapa Kishki TV, asante sana kwake Ahmed Kimamba, lakini pia shukran kwake Abdul Karim Abdurrahman pamoja na Jumaa Said Saif. Mimi naitwa Khalid Omar.
Kishki TV, nuru ya dini yako.